Okay, za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Simon na karibuni tena katika hii channel. Leo tunaenda kuendelea na series yetu ya juu ya kutengeneza jinsi ya kutengeneza website. Umeona, na hii ya leo ni episode ya 11. Kwa hiyo kwa ambaye yoyote ambaye ameingia kwa mara ya kwanza, kuna episode 10 nyuma. Na ukitaka kwenda katika episode yote, nenda kwenye description ya episode yangu ya video yangu yoyote. Ukienda hapo utakuta list ya link ambazo zinakupeleka kwenye episode husika. Umeona, kwa mfano wewe ndio umeingia kabisa, nenda kwenye link, shuka chini, angalia episode ya kwanza, i-click, then anza na ile, kwa sababu ukianza na yoyote katikati hapo utaelewa kuna madini mengi sana tumeacha huko nyuma. Okay, kwa hiyo kwa wale ambao tulikuwa pamoja mpaka sasa, katika episode iliyopita tuliangalia jinsi ya kutengeneza list na tukasema list ipo categorized into unordered list na ordered list. Umeona, tukaelezewa unordered list inakuweje, ordered list inakuweje, tukaja tukaelezea kitu kinachoitwa list item, kwamba list yoyote lazima ina kitu kinachoitwa list item, kwamba hii list item ndio kitu ambacho yani katika list, yani ndio list yenyewe. Umeona, li list item maanake ndio kitu chenyewe. Hii ul maanake ni kama kichwa cha habari cha list yako, kwamba ni list tu ya aina gani. Umeona, unordered list, ordered list, ila list yenyewe ni ili neno li, kwamba ndo list yenyewe. Okay, kwa hiyo tulielezea mambo, tukaja tukafanya mfano, tukaja pia tukaenda deep kidogo, tuliunganisha list item yetu, yani list, tukaja kuunganisha na ile kitu tulichosema kinaitwa anchor tag. Umeona, tuliunganisha hivi vitu viwili, yani list tukaunganisha na anchor tag, ndio tuliunganisha hivi vitu. Kwa hiyo tuliunganisha hivi kama hapo ulivyoona, tulitengeneza tu list, unordered list ya kawaida, ndani yake tukaweka anchor tag ambayo tulifungua hapa. Each reference yake ilikuwa embe.html, ambayo hii ni page ambayo mpaka saizi hatujaitengeneza, na pia tukaja tukaifunga hapa. Umeona, ambazo hizi anchor tags zipo katikati ya nini, ya list. Kwa hiyo tukija kwa mfano tukisave, tukija huko kwenye page yetu tukirefresh, si ndio? Tukirefresh utaona kwamba katika hii list ya ordered list hii yenye namba kuna a embe haipo kama hizi zingine chungwa na ndizi. Yani hapa hii embe haipo sawa na chungwa na ndizi. Chungwa na ndizi zimeandikwa kwa maandishi meusi, ila hii embe ina maandishi ya blue. Kwa maana hiyo embe ni nini? Ni link. Kwa maana hiyo sasa hapa hii embe tumesema ukiclick ikupeleka katika page inaitwa embe.html, ila kwa kuwa hatuna hiyo page, tukiclick size hamna page, itatupeleka tu katika empty page kwamba hii page is not found, kwamba hii page haipo. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu kilichofanya. Na hii ilikuwa tu mfano. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka page ambayo ipo, unaweza ukatumia vizuri zaidi. Mimi niliweka mfano kupata general idea. Kwa hiyo leo tulisema tutakuja kutengeneza kitu kinachoitwa navigation, ambapo kifupi chake inaandikwa au kwenye kodi inaandikwa neno nav. Okay. Kwa hiyo tutaenda kufanya kwa kitu na tuanze moja kwa moja. Hizi anchor tag kwa sasa hivi sitozihitaji. Umeona? Kwa hiyo nitazifuta. Umeona? Kwa hiyo nimesema nataka nitengeneze navigation ambayo itakaa hapa juu, si ndio? Kwa hiyo nitakuja nitatengeneza kitu kinachoitwa nav, umeona, ambayo kirefu chake ndio navigation. Umeona, nimeifungua navigation hapa, nimekuja nimeifunga hapa katikati hapa nitaweka space kwa sababu kazi yangu hapa katikati nitafanya mambo mengi. Kwa hiyo nataka kuwe na nafasi kati ya nav na nav opening tags na nav closing tags. Umeona? Kwa hiyo kazi yangu nitafanya hapa kati. Na nimesema katika nav imetengenezwa na vitu viwili, tulisema hapa na list na link, si ndio? Kwa hiyo hapa list yangu mimi, kwa hiyo nitatengeneza list, na list ninayotumia leo ni unordered list hiyo hapo. Kwa kuwa nitakuwa na list ya vitu zaidi ya moja, nitaweka space kwa sababu nataka nifanye vitu hapa katikati. Kwa hiyo hapa maana yake nini? Nimetengeneza nav, ndani ya nav kuna hii unordered list, ambayo ndani ya unordered list kuna kitu kinaitwa list item ambayo nishaelezea katika episode iliyopita. Kama hujaona nenda kaangalie kule, ambayo katika hiyo list item kwa sasa hivi nikisave, nikija huko nikirefresh hivi vitu kwa mwanzo vitatu kwa sababu nilifuta. Na ukiangalia hapo kuna kidoti kwa sababu nimeweka list item alafu sijaiandikia kitu katikati. Umeona? Kwa hapa katikati tuandike labda ni video, si ndio? No, kabla tujaandika video katika list item tuitengeneze iwe link pia. Umeona? Yaani hii list kama nilivyofanya katika ile episode iliyopita. Yaani ndani ya hii list, si ndio, nimetengeneza ni anchor tag. Yaani hiki kitu kilichopo ndani ya hii list kiwe ni link. Umeona? Ambapo hapo nitaandika neno video, ambayo hili neno video ukilibonyeza itakupeleka kwenye page inaitwa videos.
Mimi mvivu sipendi kuandika andika sana, nitalikopi hili neno, ndio nitakuja nitalipaste chini. Alafu hapa nitaandika kitu kinachoitwa audio, na hapa nitakuja kuandika kitu iko iko kwamba audio. Actually tuandike na alphabet kubwa hapa. Umeona? Kwa hiyo ukija kwa sasa hivi, ukija hapa ukirefresh hapa, umeona kuna vitu viwili tumepata, kuna video, kuna audio. Ukiclick video inaupeleka katika ile page yetu tuliyotengeneza katika episode iliyopita ya kuweka video. Umeona, ukirudi hapa home inakurudisha katika index, ukirudi hapa kwenye audio inakuletea katika page yetu ya audio, ukija home inakurudisha kwenye index. Kwa hiyo ndio kitu nilichokuwa naelezea. Kwa hiyo baada hapo, kitu kingine labda tuanze na ni link nyingine ya kuturudisha kwenye nini, yaani kutuweka kwenye home page, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa yupo kwenye index hapa akabonyeza kitu kingine, yaani kwa mfano anataka refresh page. Umeona, ku refresh page anaweza tu akabonyeza home ikaja ika refresh. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ninachotaka kufanya. Kwa hiyo hapa katika videos niweke neno home kuonyesha kwamba akibonyeza itamleta katika page ya home page, ambayo home page yetu inaitwa index.html. Kwa hiyo ukija ukisave hapa, baada ya kuwa na link mbili zitakuwa picha tatu. Hii kitu nishaelezea. Sasa hii ndo hizi list, hivi vitu ndo tutaenda kuvitumia kufanyaje, kutengeneza navigation yetu. Of course hapo mpaka sasa hivyo kama navigation, sema tubadilishe tu muundo, yani tu edit. Na hili neno home nataka likae liwe la kwanza, nita hold control na shift nitaipeleka juu, kwa home limekuwa la kwanza. Kwa ukisave, refresh, home la kwanza, video inafuata hivyo. Haya, kwa hiyo baada hapo jamani, kuna kitu kinachofuata ni kwenda kuedit kitu. Umeona? Utaedit vipi? Utakuja hapa editing ya kwanza nitaedit, nataka ni edit navigation, ndio nataka ni edit UL unordered list, alafu nitakuja kuedit list yenyewe, ndio. Sasa katika list nataka list yangu isiwe na hivi vidoti. Umeona? Nitoe hivi vidoti vyeusi. Kwa hapa nitakuja kuandika kitu inaitwa list style type. Umeona? List iki dash style dash type. Alafu mwisho wa siku nitaweka hivi nukta mbili, si ndio? Alafu hapa katikati nitaweka kitu kinaitwa none. Kwa maana hiyo nikienda huku hivi vidoti viwili sitovikuta. Umeona? Vidoti viwili vimetoka. Na pia hapa list yangu nataka ibadilike display. Display ni nini? Display ni muonekano wa hii kitu unachokiedit. Kwa mfano sasa hizi ni navigation. Display yake sasa inaonekana kwa kushuka chini, nataka ionekane kwa kulala, yani iwe kwa upana sio kwa urefu. Utaweka kitu kinachoitwa inline. Umeona? Yani maana yake zote ziwe katika mstari mmoja. Kwa nikija nikirefresh, umeona hizi zimekuwa inline. Na pia tu copy, njoo chini hapa i paste, alafu njoo tu edit anchor a. Najua katika episode zilizopita hatujaleta siku moja kuona jinsi ya kuedit kama hivi. Hapo utakuja utaandika kitu kinaitwa text decoration. Hapa andika kitu kinachoitwa none. Hii maana yake hizi anchor tag, hizi link zitatoa hizi underline. Kwa ukija hapo ukirefresh, umeona hamna underline hapo. Umeona? Na pia nataka hizi hapa ziwe na font family. Nataka iwe Cambria. Nataka iwe na font size. Nataka labda iwe 20 pixels. Unaona imeongezeka ukubwa. Alafu labda nataka, umeona? Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nilichotaka kuambia hapo. Kuna kitu kingine kinaitwa padding. Hii tusiongelee leo sababu nitachanganya. Kwa ndio hivyo jamani, ukija hapa Kija hapo ukirefresh hiyo hapo, ukigusa hii audio itakuleta katika page ya audio. Ukija home itakurudisha index. Ukija ukigusa video itakutengeneza kwenye index. Ukija home itakurudisha kwenye, I mean itakurudisha kwenye index. Ukija home itakuletea katika home page ile ile. Kwa hiyo hii hapa, ili muonekano wake uwe mzuri, tunaweza tukaikea background color, labda tuweke black, ndio background black. Alafu kingine tuje maandishi yawe na rangi nyeupe. Right. Kisave hapo, kija ukirefresh, umeona background hiyo hapo, maandishi bado haijapata rangi nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu tumeedit sehemu ambayo sio maandishi, inabidi ya edit huko katika anchor, kwa sababu ya edit huko. Kwa ukija ukirefresh hapa itakuwa meupe, umeona? Haya, na hapa kwa ni kama hivyo jamani, umeona? Yeah, ni kama hivyo. Kwa hiyo hapo itategemea mwenyewe unataka labda width weka upana, weka 100%. Kija hapo kisave, refresh, unaona hiki ndio kitu nilichotaka kuelezea kwamba hii hapa imetengeneza navigation, na ungeweza pia ukaitengeneza labda navigation ikawa navigation ya kote huko, yani ikafika kote. Kwa mfano labda tungefanyaje? Labda tufanye hivi, tuichukue hii home hii, labda tuitoe humo, alafu hapa ila hii nitafanya katika episode ijayo, kwa sababu hapa nikiendelea hapa nitawachanganya. Umeona? Kwa katika episode ya leo navigation yetu tuliyotengeneza ni ndogo kama hii. Najua haina sura nzuri sana, ila ni ndogo kama hii, na tumeiwekea nyuma background, na pia tumebadilisha rangi ya maneno kwa sababu mwanzoni link maneno yetu yalikuwa tofauti, umeona, ila tumebadilisha aina ya maneno, umeona. Kwa save, refresh, ukinani, ndio hivyo. Kwa hiyo asanteni sana kuangalia. Msahau ku like, msahau kusubscribe. Tutaonana katika video ijayo.